Leo nitaendelea na kitabu cha Deuteronomy. Na our pastor taught us very well last Sunday through the book of Deuteronomy chapter 5. Bwana asifiwe. Na just to do a small recap ni kwamba vile pasi nilipata mambo kadha. One thing ambaye nilipata ni kwamba this chapter 5 spoke to us about the statutes of God and judgments. And we also saw his covenants or agreements with the children of Israel. Because even today, our God is a God of covenant. And he is a covenant keeper. Kwa ile miaka kidogo ambaye nimeokoka, I have seen God in a different way. Na kuna ile hali kidogo ambaye nimemjua, sijamjua sana. Lakini I have come to know that our God, one, is a promise keeper and also is a covenant keeper. And I have also learned ya kwamba Mungu wetu si Mungu huwa anadanganya. Akisema atatenda, hakika kweli atatenda. And so, according to last Sunday, God was telling us that we must learn his statutes and we must observe them and keep them. Bwana Yesu asifiwe. And also, we saw that the effects of sin, Pastor wetu alitukumbusha hivi, the effects of sin can echo through generations. So it is very important that ni tujikumbushe mambo haya ya kwamba let us continue to observe the ways of God, the covenants, the statutes, the commandments. Because when we sin, ili neno ni kweli liliandikiwa wana wa Israeli, lakini this word speaks to us even today. If we sin today, at one time labda Mungu anaweza kukusamehe, lakini the sin will echo through generations. Kwa sababu huyu Mungu bado ni Mungu wa vizazi na vizazi. Hata anasema eti I visit those who hate me even through their third and fourth generations. Na ndio maana unaona kama sasa, allow me to tell you this, sijui kama wengine wenyu muna experience hayo. Wakenya saa hii wanahitaji pesa kabisa kuliko kila kitu. No wonder the king of this land anauza hii nchi kwa sababu ya pesa. He has become so greedy that he has been blinded by money. Na si yeye tu, kuna hiyo roho ya tamaa ya pesa kwa hii nchi. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. There is a case ilikuwa nilisikia mahali hata huko KCC. Kuna jamaa tu aligonga anko yake na kiti.
Huyo alipopelekwa hospitali hakutoboa, akakufa kwa sababu tu ya tuploti huku. Kuna hiyo roho ya tamaa katika kizazi hiki, hasa huku Kenya. Na let me tell you this, wengine wamekwaza Mungu, wameshikwa na hiyo tamaa, wakatenda dhambi, wakakandamiza, labda wameua. Mtu anaua kwa sababu ya pasi. Nakumbuka la Sunday ukisema eti uliona jamaa ametoka kwa pikipiki amegonga mtu, na labda hata hatajulikana kusema kweli, maybe he will escape. Na hizo vitu hazitamsaidia. Kama aliiba hazitamsaidia. Hata mimi nilikuwa nimetumiwa hizo video. Lakini watoto wake, kizazi chake kitalipia. Hata kama hatajulikana, hata kama atafikiria labda ameescape, kizazi chake kitalipia up to the third and fourth generation. Labda kuinuke tu mtu wa Mungu asimame katikati atetee hiyo kizazi katika hiyo jamii. Si mnakumbuka Kerema? Mi sijui huyu Kerema alipata mali yake aje, lakini vile mi najua saa hii hata hawa watoto wake hawafurahii mali yake. Kwa hivyo kwa sababu ukitafuta mali kwa njia ya halali haitalete kilio. Hata uzao wako wataikulia na furaha. Walakini unaweza jitajirisha na mbinu za uovu, mbinu za kuiba, kuibia watu, kunyang'anya watu, na ufikirie wewe unafurahia, lakini ukiondoka watoto wako watalipia, na watoto wa watoto wao mpaka kizazi cha 4. Imagine. Let us observe the commandments of the Lord na tufanye venye Mungu anataka katika jina la Yesu Kristo. Now, leo tutaangazia sura ya 6, na kabla sijaendelea sana, unaona this book of Deuteronomy majorly speaks, ni Mungu ananenea watu kupitia Musa. Kwa hivyo tutaona mambo hata yanarudiwa rudiwa. Hata unaweza ona hii chapter 6 imeongelelea mambo fulani, and the same book of Deuteronomy huko mbele unapata imerudiwa mambo fulani hapo in one of the chapters, the same book. And so we see God, we see Moses, and we see the children of Israel. And Moses, God alikuwa ananispikia ananiambia hivi, Moses was a very peculiar person. He was a very special person. Kwa sababu, one, before Moses hakukukuwa na sheria. Even the Bible tells us that Moses came with the law. So before that, hakukukuwa na sheria. Hakukukuwa na hizi sheria 10 za Mungu. Hakukukuwa na haya mambo yote Mungu aliyowapatia wana wa Israeli. Hakukukuwa. So Moses came under a different era. Na alikuja na sheria. He was a lawgiver. Na unajua, I don't know why God chose Moses to deliver the children of Israel, lakini unajua mtazamo wa Bwana si kama mtazamo wa mwanadamu. Mungu hutazama wa moyo. Mnakumbuka Musa wakati alichukuliwa na he was brought up in the house of Pharaoh. Kwa hivyo Ali enjoy ile the life in the palace, princely life. He was a prince. Actually, he was a prince. And Pharaoh counted him as his son, kwa sababu ni msichana wake alimuadapt. He was a prince. He enjoyed every benefit in the palace. Alikula chakula cha wafalme, akaishi maisha ya kifalme. I don't know what prompted God to choose him. Na unajua ukiangalia the Egyptians, mnasemanga uchawi wa Kitui. Hivyo ndivyo mnasemanga. Hiyo uchawi wa Kitui ni shadow. Ile uchawi ilikuwa Misri, hata Biblia inaijua. Imeandikwa mpaka imagine hao wachawi, Musa akirusha fimbo yake hivi na wao wakakuja na tubakora wakarusha, zikabadilika zikakuwa nyoka. Wanamwambia, hey, leta ingine, sisi tuko sawa. Ilikuwa ni uchawi wa hali ya juu. Na Musa alikuwa ameingizwa kwa hiyo maisha. Yet God chose him. Si kwamba eti alikuwa mzuri kuliko kila mtu. I believe kwa wana wa Israeli kuna watu walikuwa wazuri kuliko Musa. Mpaka Musa aliua, mnakumbuka akiua Mumisri kutetea ndugu yake Muisraeli. Kwa hivyo hata yeye alikuwa na lawama mbele za Bwana. Lakini Mungu hutazama na mtazamo tofauti sana. So God made him a prince, akamtumia. Moses was the very voice of God. Na tunaona ile nguvu Mungu alikuwa amempatia na mamlaka kubwa. Na mpaka sasa when we become the friends of God, the Lord can give us power. Ikuwe ya kwamba when you say something with your mouth, lazima itimie. Bwana Yesu asifiwe. And so that was Moses. That was Moses. Chapter 6. This is the commandment. Now, this is the commandment, and these are the statutes and judgments which the Lord your God has commanded to teach you, that you may observe them in the land which you are crossing over to possess, that you may fear the Lord your God, to keep all his statutes and his commandments which I command you, you and your son and your grandson, all the days of your life, and that your days may be prolonged. Therefore hear, O Israel, and be careful to observe it, that it may be well with you, and that you may multiply greatly, as the Lord God of your fathers has promised you, a land flowing with milk and honey. Tusomee kwa Biblia ya Kiswahili.
Inasema, na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake zinazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, ee Israeli, ukaangalie kuzitenda upate kufanikiwa, mpate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidi, katika nchi ijayo maziwa na asali.
Amen. And so tunaona Musa anawakumbusha kuhusu kuzifuata sheria za Bwana na kuzitafakari. Na tunapewa sababu yake. Na Musa anawaambia hivi, one, If you observe these statutes and judgments of God, the Lord will prolong your days. Kama unaandika, just write that point. It is us that God is speaking to us today. If we observe, if we are careful to observe the command and statutes and the judgments of God, our days shall be prolonged here on the earth. Hivyo ndivyo mimi Mungu amenisaidia kuelewa those verses. And another thing, when we do it, when we do that, when we observe carefully and follow the commands of the Lord, it will be well with us. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kitabu cha 2 Timothy, there is a place Biblia inasema the Lord knows those who are his. Na nikawa nawakumbusha katika kitabu, sijui kama ni kwa Proverbs, Mungu akasema nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii mimi hupatikana kwao. Na ninakumbuka hivi, Biblia inasema hivi, touch not my anointed. The anointed ni wale watu wanamfuata Bwana, wanamtafuta kwa bidii, wanaishi maisha ya kiungu, wanajaribu kabisa kuishi maisha ya utakatifu. Na ndio hawa Mungu anaongelelea hapa, na ninaamini ni sisi anatuongelesha leo. If we observe the statutes of God and the judgments and his covenants, it shall be well with us. Bwana asifiwe. Now, another thing is that when we do all that, we will multiply greatly here on the earth. Unajua multiplication comes in diverse ways. Multiplication can come in form of wealth. It can come in form of kuzaa. You get a big family. But you cannot multiply if you do not do and observe vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. And so this was the things that Moses was speaking to the children of Israel. Na tuliona ya kwamba kizazi hiki si kile kizazi kilitoka Misri. Walikuwa ni watoto wao. Na sasa walikuwa wameshakuwa wakubwa. That is why God wanted Moses to remind them. Kwa sababu nyakati zile walikuwa ni watoto wadogo. Hawangeweza kuelewa sana na kushika sheria za Bwana. Na tunaona ya kwamba verse 2 inaongea about the fear of the Lord. Verse 2 inasema hivi, that you may fear the Lord your God, to keep all his statutes and his commandments which I command you, you and your son and your grandson, all the days of your life. So the Bible speaks about fear. Na unajua fear ni dimensional. Hata Biblia inasema hivi, for you have not given us the spirit of fear, but the spirit of power, love, and of a sound mind. Lakini hapa, this kind of fear is different from that kind of fear.
This fear of God ni ile reverence, ile kunyenyekea. Ukiingia kwa uwepo wa Bwana, yani unajiangalia, unanyenyekea, unamuogopa Mungu, ile holy fear. That is the kind of fear that is being spoken here. Now the fear of God and the fear of Satan zinakuwaga mambo mbili tofauti. They are different kinds of fears. Unaona wale madevil worshippers wakitoka wanaogopanga, wanaambiwangwa tutakuua. Wewe jifiche, tukipatana nawe tutakuua. Huyo mtu anaogopa kabisa. Lakini this kind of fear for God is different. Kwa sababu the judgment and the commands of God, they are different. Hauwezi zilinganisha na zile watu wa giza wanapewa. The judgments and the commands from the world of evil ni tofauti, kwa sababu huyo anakuambiaga hivi, usipozifuata nitakuua, na nitaua wapendwa wenyu, nitaua mama yako, nitaua watoto wako. Cheza na mimi. Lakini this kind of fear, the Bible is telling us that when we fear God, when we observe his commandments, and when we observe his laws, it shall be well with us. He will prolong our days. Shetani anakuhubiria akumalize, amalize siku zako, akupunguzie masiku. But the Lord this morning is telling you that if you follow my commands, if you keep my laws, if you observe them, it shall be well with you. You will live for long. I will prolong your days. It shall be well with you. You will multiply. That is the kind of God that we serve. Bwana asifiwe. And there is a place that we are seeing. They were promised a land flowing with milk and honey. Meaning that this land was a beautiful land. Udongo wake ulikuwa very special. Ni udongo ule ungesitiri mazao. Na hizo siku hakukuwa na fertilizer. Si mnakumbuka, sijui kama ilikuwa ni the book of Numbers ama ni kitabu kipi. Mungu alikuwa anawaahidi baraka ya kwamba mkiingia kule, when you observe and follow my ways, hamtawahi kosa mazao. Mtavuna utele mpaka, yani the following season ikifika ya kuvuna, bado kwa gala, kwa store haujamaliza, inabidi uzitoe ndio utengeneze nafasi ya mavuno mengine fresh. Hivyo ndivyo Mungu wetu wanga ana operate. Na nimewambia hivi, Mungu hadanganyanaki. Mungu wetu si Mungu anayetuchezea shere. Akiahidi, akisema atatenda. And so this land, mchanga wake ulikuwa na rotuba. Mvua ilikuwa inanyesha wakati wote. Wakati wote walikuwa wanapata mazao. That is why God is calling this land a land flowing with milk and honey. Ilikuwa ni nchi iliyojaa utele. Hata mnakumbuka wakati the spies were sent, Mungu alitaimia Walipofika mahali walifika, unajua walikuwa wanaongozwa na Bwana. God had his own timing. Walipofika pale mpakani, kabla hajawarudisha jangwani ili kuzunguka miaka 40, ile wakati walitoka Misri walichukua tu siku kadhaa wakafika pale mpakani, mahali sasa wako saa hii katika kitabu cha Deuteronomy. Na nyakati hizo Mungu akamwamuru Musa achague watu 12 waende nchi ile ya ahadi. And the timing of God was that hizo nyakati, huo msimu kule nchi ya ahadi ulikuwa ni msimu wa mavuno. Na mpaka Musa akawaambia, endeni muichunguze nchi, muipeleleze hiyo nchi na mtuletee matunda yake. Na mnakumbuka wale watu wale 12 walipokuja, hata wale walipeana ripoti mbaya waliagree kitu moja. Na wakaambia watu kwa kambi, ile nchi Mungu anataka kutupatia ni nchi mzuri, ni nchi iliyo na urembo, ni nchi iko na mazao, hata ndio hii matunda yake, kwa sababu walikuja na matunda. Bwana asifiwe. Lakini tunaona walikataa kuamini Mungu na Mungu akaghadhabika na wao. Na mpaka leo hii Yesu bado ako katika kazi ya kuwaokoa wengi. Huyu Yesu anataka neno lake lifike katika pembe zote za ulimwengu. Na kuna watu mpaka leo hawaamini. Hata kuna wengine walianza vizuri, saa hii wako kwa Buddha. Hata kuna Wakristo wengi walikuwa wa kanisa sana, walilelewa katika familia za Ukristo, na leo saa hii wameshabadilika, wamekuwa Waislamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu nyakati hizi ni nyakati sana za hatari. Wakati huu kunahubiriwa sana injili potofu kuliko injili ya kweli. Na siku hizi kwa sababu watu wamechoka na hii injili ya kweli, they are seeking for that excitement, ile kamsisimuko. Akisikia hey, na hii injili ni different, anaingia huko. Wamechoka na hii injili ya kweli, na kwa sababu wameipinga katika mioyo yao, haiwezi hata wasisimua. They are not excited anymore. Na this gospel of Jesus Christ, which is the gospel of truth. No wonder walianza vizuri. Wengine wakaanzia Sunday school vizuri, they grew up vizuri, wakalelewa katika hiyo njia ya kiungu. Na leo wanaabudu Buddha, wameingia kwa Uislamu, wengine wameingia kwa kuabudu shetani, wengine wameingia hata kwa Illuminati. Na most of them walianza vizuri. They started in the house of God, wakalelewa Sunday school, na leo wameingia kwa Illuminati. Bwana Yesu asifiwe. So these children of Israel, we know the reason as to why walirudi na kuzunguka miaka 40 jangwani. We know because they did not believe God. Bwana asifiwe. Verse 4 inasema hivi, Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength. And so unaona huo mstari kuna kitu kwa Kiebrania inaitwa Shema ama Shuma. Na inaongelelea sana, inarejelea sana kuhusu kumpenda Bwana.
You shall love the Lord your God. Kwa Kiebrania wanaita hiyo Shema ama Shuma. Loving God. Let us not be distracted. Na ukisoma kitabu cha Marko, tusome kitabu cha Marko 12 mstari wa 28 mpaka 30. I want to bring a point here. This is the kind of love that even Jesus spoke.
Mark 12
Mark 12, 28 to 30.
Inasema, na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Amen. And so the same words was spoken by our Lord Jesus Christ. Wakati Yesu sasa, he was revealed when Jesus started his ministry, he spoke the same word. And so kuna watu sahi, there are some people, but by the way, there are some people who do not read even the Old Testament. Ninawaambia huku nje kuna injili potofu kabisa kabisa. Basi unakumbuka siku nyingine tulikuwa na open air hapa nje, vijana wawili baadaye, ilikuwa kajioni, tulipofunga milango tukikunywa kachai, vijana wawili wakaingia na wakaanza kutuuliza maswali na wakaanza kutuambia, nyinyi mnahubiria watu visivyo, na walitaka tuanze kubishana, na nikajua, oh, nimewaonea mbali. And so what I did, niliwaambia hivi, mimi ninahubiri venye najua, tunahubiri venye tunajua, na tunahubiri kupitia Biblia. Ikiwa nyinyi mnaona, ni saa tulikuwa tunawaambia, ikiwa nyinyi mnaona tunahubiri vibaya, tengenezeni mkutano yenyu, hata sisi si tumetengeneza mkutano na mmekuja, tokeni mtengeneze yenyu, sisi tutakuja tusikie hiyo injili yenyu. Na hatukuwahi waona tena. Last Sunday I was speaking about tithes. Do you know sahi kuna makanisa wanaambiwa ya kwamba hakuna tithe. Mungu hataki tithe. Tithe ilikuwa ni old school. Wakati wa sasa, in this last generation, eti Mungu hapendezwi na tithe. Kwa hivyo acheni kutoa tithe. And that is an error. Wanasema hii tithe ilikuwa ni wakati huu wa Musa. Lakini niwaulize, mnakumbuka huyu the prophet of God alikuwa, the priest of God alikuwa anaitwa Melchizedek. Melchizedek, he was a priest in those days before the law. Na kuna mahali Biblia inasema ya kwamba wakati Abraham, sijui kama ni vita alikuwa ameenda, akapigana vita akashinda, akachukua the spoils, na akaahidi Mungu, I will give a 10%. Na hapo ndipo tunaona huyu priest anaitwa Melchizedek, na ametajwa tena katika kitabu cha Hebrews. God was planning mambo yake in a certain order. Na kuna mambo Mungu anataka tuya observe mpaka ile siku Yesu atarudi tena. Kwa hivyo leo God wants us to observe his commandments. Na sisi tufanye yale mambo Mungu ana require tufanye. Tuzidi kutoa, tuzidi kuomba, tuzidi kufunga. Na Mungu atatupenda na tutabarikiwa. And so these words, when Moses is speaking and telling the children of Israel, you shall speak these commandments and judgments and covenants to your son and to your grandson and to your generations. Musa alikuwa anamaanisha ya kwamba meditate together with your children mpaka ingie ndani kabisa. Teach your children, walk with them in the ways of God. Wacha neno likapate kuingia mpaka like damu ikikatwa inatoka neno la Bwana. Hivyo ndivyo Musa alikuwa anamaanisha, kwa sababu mpaka ukiangalia mpaka sasa there are still Jewish people. Unajua kule Israel, mimi sijaienda lakini nimesikia tu story, kuna watu wameenda na wakaenda pale kwa ile ukuta ya hekalu ile ilijengwa na Solomon. Kuna watu mpaka leo wanatokaga pembe zote za dunia wanaenda kufanya maombi pale. Mpaka Waislamu wanaenda kwa ile ukuta. And the Jewish people kuna hii kakofia wanavaanga, alafu nyakati hizo mpaka nyakati za Musa, even after Moses, kulikuwa na kakitambara kadogo kangozi ama kangozi hivi ama kamaterio fulani, na walikuwa wana inscribe two verses. Ilikuwa sijui kama ni two verses ama four, hey, ilikuwa wameandika 4 Old Testament scriptures. Kwa hizo, hiyo ndio ilikuwa mtindo wao, kwa sababu hata Musa alikuwa amewaambia hili neno msiandike mpaka at your doorpost, hizi mapila za mlango muandikeni hili neno la Bwana, hizi sheria za Bwana kila mahali, hata ukiingia kwa nyumba, kila kitu ikiangaliwa inaonekana sheria za Bwana. Na niulize, siku hizi hata mimi hapo nimeanguka. Ni wangapi wanakuanga either ni ka, unajua kuna utu tumichongo fulani ama the verses of God zimewekwa kwa frame, inawekwa kwa nyumba. Ni nani ako naye kwa nyumba? Do you have it? We uko mbele. Hata mimi nimeanguka, sina kwangu, na nitaanza kubadilika. I will seek, hata kama ni you to stickers. Utu wa 10 bob. Bwana, nunua kavas, bandika mahali kila mtu anaona. Ndio mtu akiingia anajua hii ni nyumba ya mtu wa Mungu. Haufai kuambia. No wonder manyumba zetu zinatembelewa na watu wa madini tofauti, mpaka akina Jehovah Witness, na wanakatalia huko. Hawaoni Mungu wako. Ni wewe unawaambia, unajua by the way mimi nimeokoka. Wanakuambia oh, okay. Lakini wakiingia waone neno la Bwana. For God so loved the world that he gave his only begotten son. Wakiangalia ingine waone, haitakubidi ujitambulishe. Hata shetani atajua hii ni nyumba iko na moto, ni nyumba ya mtu wa Mungu. So hivyo ndivyo nyakati hizo Musa aliwaagiza, wakaandika hizo neno la Bwana kwa the pillars of their doors kila mahali.
Ndio hata watoto wao wanaanza kuwafunza mapema. Hebu soma hii inasemaje, Mungu alisema aje, Mungu alisema aje. Bwana Yesu asifiwe. Nitaanza kununua vitu kama hizo. Bwana asifiwe. And so ukisoma pale verse 10, Biblia inasema hivi: so it shall be when the Lord your God brings you into the land which he swore to your fathers, to Abraham, Isaac, and Jacob, to give you large and beautiful cities which you did not build, houses full of all good things which you did not fill, hewn out wells which you did not dig, vineyards and olive trees which you did not plant. When you have eaten and are full, then beware lest you forget the Lord who brought you out of the land of Egypt, from the house of bondage. Na verse 13 anarudia tena, you shall fear the Lord your God and serve him, and shall take oaths in his name. You shall not go after other gods, the gods of the peoples who are all around you. Bwana asifiwe. And so, still, this is the fear of God repeated here. Na tunaona hivi, kuna kitu nilikuwa nataka kusema. Okay, I have remembered what I wanted to say. Unaona, the gift of God sahi, in a way it can be earned. Salvation, in a way it can be earned. Lakini kulingana na hili neno ambalo tutaendelea kusoma, the gift of God ambaye ni salvation saa hii, you cannot earn it. Kuna watu ni watu wazuri, hawajaokoka, lakini ni watu wazuri. Hata ukienda kuwahubiria anakuambia mimi sikunywangi, si afanyangi usherati, mimi ni mtu mzuri. Si hivyo ndivyo Mungu anataka. Naendaga kanisa, natoa fungu la 10, najitoleanga, hata mimi ni mzee wa kanisa. Do you remember the story of Cornelius in the book of Acts chapter 10? The Bible praises, the Bible gives a narrative of this man, Cornelius. To sum it all, Cornelius alikuwa ni mtu mzuri. Alikuwa mpaka anasaidia maskini, anatoa fungu la 10. Alikuwa anapendeza Bwana. Na haungeenda kwa hiyo nyumba yake ukose msaada. He was a good man and he was very generous. Kama Mungu angeangalia matendo, Cornelius angeingia mbinguni. Alikuwa ni mtu mzuri. Mimi nishaienda kuhubiria watu, nasikia mtu anakuambia, mimi si, Mungu anaangalia moyo. I am a good man, sitendagi dhambi, sikunywangi, sitendangi usharati. Lakini ukimuuliza umeokoka, anakuambia si lazima niokoke, si mimi ni mzuri. Mimi sitendagi dhambi, mimi najijua. Na hivyo ndivyo Cornelius alikuwa anafikiria. Bahati yake ni kwamba alitumiwa mtu wa Mungu, alitumiwa Peter, na akaenda akamwambia kuhusu Yesu. Na akarealize, oh, kuna kitu nimebakisha. And he believed that day. He believed that day. So tunaona ya kwamba in a way matendo mazuri labda inaweza kukutetea, lakini haiwezi kukupatia salvation. What we need even in this generation is to believe.
Kubelieve ni kuokoka, kumpokea Yesu na kuanzia kumwamini. Kwa sababu ukisoma hata Genesis chapter 15, the Bible speaks about Abraham. Na Biblia inasema ya kwamba Abraham believed in God. He first believed in God. Na nimeshawahubiria about that narrative of Abraham. Wakati Mungu alizungumza naye mara ya kwanza, akamwambia, ondoka kwa nyumba ya baba yako na watu wenyu, uanzie safari uende mpaka mahali nitakuonesha. And Abraham believed in God from that time. Now the book of Genesis chapter 15 inasema ya kwamba because he believed in God, it was accounted to him for righteousness. And so what is required in this generation is only to believe. Na believe na faith zinapelekananga. Believe that he is God. Believe that God exists. Believe that. Hata kitabu cha Hebrews kinasema, kuna mahali inasema, those who come before me must come believing that I am. I am is God. That I am God. They must believe that I am God and that I am a rewarder of those who diligently seek me. Believe is what can earn you the kingdom of heaven. Believe. When you believe, see, you know, sisi hutenda dhambi. Si Yesu anasema, wewe ukisema eti hautendagi dhambi na wewe ni mtu umeokoka, unajidanganya na unafanya Mungu akuwe muongo. Sisi hutenda dhambi. Lakini Mungu anaangalianga hiyo belief uko naye ndani yako. Unajua kwamba mimi nimeokoka, mimi ninamwishia huyu Yesu, ninatambua Mungu ni nani. That belief ndio ilifanya tubadilike. And that is what Abraham did. He believed in God. Na kwa sababu Mungu aliona amemwamini, he counted to him as righteousness. Hizo nyakati ya kukua, watu wanasema, hatuambii Abraham alikuwa anaambia watu, oh, nimeokoka, nilijuana na Mungu siku fulani. He believed in God ndani yake. Akajua mimi ninatembea na Bwana na ninakuaminia hii safari. Si ni wewe umenituma, si wewe ndio unataka niende, ninakuaminia hii safari. Ninaenda mahali sijui, ninaamini ya kwamba utaniongoza mpaka nikafike mahali ungependa nifike. That kind of belief ndio inalete uhaki, ndio inalete utakatifu ndani ya maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona this verse speaks so much about the fear of God. And even as I finish, one last, nitachukua tu dakika kama tatu. Verse 14 inasema hivi, you shall not go after other gods. Kama saa hii venye nimewaambia, you shall not go after other gods. And our pastor spoke about those gods last time. The gods of the people who are all around you. For the Lord God, your God, is a jealous God among you, lest the anger of the Lord your God be aroused against you and destroy you from the face of the earth. Bwana asifiwe. You shall not tempt the Lord your God as you tempted him in Massah. You shall diligently keep the commandments of the Lord your God, his testimonies and his statutes which he has commanded you, Unakumbuka Masa, it was a place. Walipofika pale wakamjaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na during that time, kama mnaweza kumbuka hiyo story, walipofika ilikuwa ni kule jangwani. Walipofika wakakosa maji, wakaona kiu. They tested God. Hata walifanya Mungu Musa akwazike, akamkosea Bwana kwa sababu pale Masa ndio Mungu alimwambia hautaingia nchi ya ahadi. Walikwaza Musa akakosa kumtii Mungu. Lakini Mungu aliwapatia maji, lakini aliwapatia kama amekasirika. They tested God. Testing God. That test, they called that place Masa. Inamaanisha testing. Na ndio anawakumbusha, you shall not tempt the Lord your God as you tempted him in Masa. Msimtempt Mungu. Bwana asifiwe. Msimtempt Mungu mpaka leo. He is a jealous God. The way ako na wingi wa upendo na wingi wa upole, hivyo ndivyo ghadhabu yake ilivyo. And you do not want to be around when God is angry with you. Anaweza kumaliza mpaka saa hii. Anaweza kumaliza mpaka leo katika hizi siku za neema, katika hiki kizazi cha neema, God is still able to deal with those people ambao wako disobedient, those people wanga wanamtempt saa yote. Do not tempt God. Hallelujah. Verse 24. And the Lord commanded to us to observe all these statutes, to fear the Lord our God for our good always, that he might preserve us alive as it is this day. Then it will be, verse 25, then it will be righteousness for us if we are careful to observe all these commandments before the Lord our God, as he has commanded us. And so in a nutshell, tumeona ya kwamba this chapter speaks about the commandments of God. And the Lord even today is speaking to us ya kwamba let us continue to fear him. Let us continue to revere God, that it is for our own benefit, that it may be well with us. And when we do this, Biblia inasema he will not allow our feet to be moved. When you become a man and a woman of God, ambaye anatembea kwa uhaki, ambaye anatembea kufuata sheria za Bwana na anatembea kulingana na neno la Bwana, God will not allow your foot to be moved. The sun shall not smite you by day, nor the moon by night. The Lord will be your keeper. Hizo I think ni verses from the book of Psalms. You shall not be afraid of the terror by night, because you know who you have believed. Praise the name of the Lord. Let God be your keeper. Na wewe ufanye venye Mungu anataka kadiri na yale maneno tumesoma siku hii ya leo. Wacheni tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
So we have seen what will happen to us when we continue to keep and observe the commandments of God. God will call you more than a conqueror. Jesus, this Jesus, he will call you more than a conqueror. Kwa sababu hata Biblia inasema we are more than conquerors through Christ Jesus who first loved us. Hata kuna mahali Biblia inasema before you even ask, the Lord shall answer. When we move God, yani mpaka ifike ni hapo mahali pa ku move God, ni lazima ukuwe umempenda, ni lazima ukuwe umemheshimisha, ni lazima ukuwe umemheshimu. Eti mpaka wakati unafikiria ni kumuomba kwa sababu ya jambo fulani, hata anakujibu kabla hujamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Why the children of God, of Israel were chosen? God said, you are a royal priesthood, a holy nation. Lakini tena tunaona Mungu anatuambia come you and be separate. Njia zetu zisikuwe ni njia za ulimwengu. Tusiamini yale tunasikia huko. Tusiamini strange doctrines. Kwa sababu sisi tunajua neno la kweli na tunajua venye Mungu anataka. Let us be separate. Let us walk in righteousness. Let us follow the commands of this God, and it shall be well with us. Hallelujah. Inamisha vichwa, tuinamishe vichwa mbele za Bwana. Asante Bwana. Asante Mwokozi, tumesikia neno lako. Asante Mwokozi, umetukumbusha ya kwamba tuzidi kutii sheria zako, tuzidi kutembea katika utakatifu, tuzidi kutii neno lako Bwana. Hivi ndivyo ambavyo umetukumbusha asubuhi hii njema. Ninaomba ya kwamba ukatuwezeshe Mwokozi katika kupungukiwa kwetu Mwokozi, tunaomba ya kwamba ukatuwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu utimizaye maagano, wewe ni Mungu utimizaye ahadi. Tuwezeshe kuzidi kunyenyekea mbele zako, tuwezeshe kufanya kadiri na vile ungependa, tuwezeshe kutembea katika utakatifu, tuwezeshe kutembea katika usafi, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. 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 Asante Yesu. Asante Bwana. Haleluya.
Kama siyo wewe ningekuwa wapi mimi?
Shekedekederia.
Kama siyo wewe.
Zekedekede.